Tupo na WILLIAMS SIMBA kuzungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi goli la Chama, bado mambo yameendelea kuzuka. Rio, mchezaji wa zamani wa Manchester United ambaye sasa hivi yuko Tanzania kwa ajili ya ziara kidogo, sasa hivi wako Dodoma, ameweza kulitaja kama goli bora la msimu la dunia, lakini upande wa pili Young Africans wameonekana kutokupendezwa na hilo. WILLIAMS SIMBA, kwema?
E bwana, kwema kabisa. Tumefurahia kwanza kwa sababu unajua tulikuwa tunaongea wenyewe mashabiki wa Simba na wa Yanga tukawa bado hatulipi heshima. Kwa hiyo tukatafuta mtu ambaye hana upande wa Simba wala upande wa Yanga, wakamwekea ile clip ya namna ambavyo Chama aligeuka angani, na maana alifanya mahaba na hewa. Yani unajua ukiwa unafanya kile kitu, kwanza ni goli bora kwa engo nyingi. Kwanza umri wa Chama, unajua kile kitu tutegemea pengine atafanya kidogo mtu mwenye umri kidogo mdogo kama wakina Morris Abraham au kale katoto ambao kana miaka 9 kanakocheza Simba Sport Club kale, ndio tukategemea wanaweza kufanya maajabu, lakini kulifanya Chama alafu likaenda kufungwa kwenye mechi ngumu golini akiwa golikipa bora wa DDGR, ni goli bora, yani ni goli bora kwa engo tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana unaona Leo alivyoona naye akasema huyu ni mwamba. Ndio maana hata mimi naogopa sana, ndio maana namwambia mheshimiwa wetu waziri wa michezo mapema sana Chama Clatous ampe ule uraia, amfanye kuwa Mtanzania, kwa sababu nimeona jana namna ambavyo kikosi kilikuwa kinaitwa cha timu ya Brazil. Kuna mastaa wengi wameitwa na wengine pia wameachwa, lakini kocha akajaribu kuomba mastaa msamaha waliobaki kwamba ni wachezaji wazuri, lakini kikosi changu kinahitaji wachezaji 26. Hasa naogopa wasije Chama naye wakamjumlisha katika wachezaji wa upendeleo. Unaweza kuwa Naogopa.
Unaogopa?
Kwa hiyo namuona bwana Makonda yale mambo ayafanye mapema, wasije wakamchukua Brazil au Ufaransa kwenda kumtumia Chama Clatous kwenye timu zao, kwa sababu yupo kule kwenye wizara, amfanye tu Chama Mtanzania, atatusaidia sana.
William, Chama alienda Young Africans. Wewe ulikuwa ni moja ya watu ambao mlikuwa mnasema Chama kazeeka, ama bado ulikuwa unaamini kwenye ubora wake?
Hapana, unajua katika vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga na maisha pia ya wachezaji. Maisha ya wachezaji ndio maisha kama sisi ambavyo tunaamka asubuhi kwenda kutafuta riziki. Ni lazima tukatafute mkate wa kila siku. Mchezaji kuhama kwenye timu yako haimaanishi kwamba alikuwa pengine hakupendi. Yaani mchezaji ni kama mfanyabiashara au mnunuzi. Leo hii wewe bidhaa yako unauza 500, mimi nitaenda kwenye bidhaa ya 400. Maisha ya wachezaji hasa kwenye soka ni fedha. Tunamwangalia hata Mohamed Hussein. Mohamed Hussein kitu watu wengi sana wanaongea kwa ubaya pengine. Mohamed Hussein alikuwa mtumishi wetu zaidi ya miaka 10. Lakini alikuwa anahitaji maslahi, aliwafuata mabosi wa Simba. Jamani, kwenye ile hela naomba mniongezee tu 500 moja. Mabosi walikataa. Walipokataa akaona sehemu nyingine ambayo 500 ile wanaweza wakamuongezea. Akaona bora aende huko kwa sababu akayatoa mapenzi, akaangalia maisha yake, nyuma ya mpira wake kuna familia, alafu na maisha ya wachezaji wetu ni maisha ya muda mfupi sana. Leo anaweza kaa na kiwango akakupa performance nzuri, kesho na kesho kutwa miguu inaweza ikaenda ikakataa. Tunamwangalia kwa mfano kama kijana Mzize. Walikuja hapa Waarabu waleta zaidi ya bilioni ngapi? Lakini majeraha akaja akapata majeraha. Kuna wakati naye Mzize kwenye kichwa chake anafikiria kwamba bora ningechukua ile hela ningeenda kuumia hata huko, lakini maisha yangu kidogo yangekuwa yameenda kusogea. Kwa hiyo maisha ya wachezaji mimi naamini ni fedha. Alipoenda Yanga mimi bado nilikuwa naheshimu kali yake. Unajua sisi ni watu wa mpira, so mtu akiwa upande wa Yanga sio mchezaji mzuri. Kwa mfano mimi niko Simba, lakini mimi mchezaji wangu bora kwa upande wangu kwa Young Africans pale Mkenya Duke Abuya. Anachokifanya uwanjani mimi napenda. Unajua kuna mchezaji mzuri na mchezaji bora. Duke Abuya ni mchezaji bora kwa sababu anaonekana hata Yanga ambako imezidiwa, yeye bado anaonyesha kwa kiwango kile kile. Tofauti na Allan Okello. Allan Okello ni mchezaji mzuri, anaonekana ambako Yanga imemiliki zaidi mpira, kwamba Yanga imewashinda wapinzani kimbinu, ndio Allan Okello anaonekana. Hata kwenye mazingira magumu kiasi gani, Duke Abuya tangu ametoka Singida United mpira wake ni ule ule. Kwa kuwa Simba au Yanga haimaanishi kwamba mtu akiwa mzuri usimpende. Alivyokuwa Yanga mimi bado nilikuwa namheshimu Chama, lakini inaonyesha kocha kama wa Yanga walikuwa hawajui kumtumia. Alivyokuja Simba unaweza kuhisi kwamba anatumia yani miaka kama kabadilisha vile kwamba kule alikuwa ni mzee, lakini alivyokuja sasa hivi umri umepungua. Sasa hivi mashabiki wa Simba tunatumia miguu ya Chama kupata point 3. Mechi ya JKT Tanzania Chama ndo tumepata goli lake.
Yes, goli lake
Mechi ya dabi ya kule Muungano Cup Chama ndo amesababisha.
Tena.
Mechi ya dabi ya hapa Chama ndo amefunga goli bora. Si unanielewa?
Yes.
Sasa hivi Chama ambayo yuko na mzee, kwa unaona mbona kama Yanga walikuwa hawawezi kumtumia. Pengine pia nao wachezaji pia wanakuwa na mapenzi. Kuna maisha na kuna mapenzi. Ukiangalia Chama anavyocheza unaweza ukahisi kama Yanga kule walimvuta tu bwana njoo, yaani walimlazimisha.
Kwamba unaungana na wale wanaosema Chama ni Simba na Simba ni Chama na Chama ana mapenzi na Simba.
Nadhani hivyo kwa namna ambavyo wanacheza kwa 90% unaonyesha kwamba Chama ana kadi ya wanachama. Si unamwona hata Nick Kibabage kaa Singida pale anajivutavuta kule Yanga kama anabebeshwa mawe. Amekuja Simba Sport Club bwana. We anacheza unaweza kuna watu wengine ambao hawafuatilii mpira, unaweza huyu mtoto ametoka taifa gani? Lakini kumbe ni mali ya kutoka hapa hapa. Kwa hiyo kuna watu kuna wachezaji pia pamoja na hivi vilabu kuvitumikia vilabu vingi, lakini ameonyesha mapenzi kama Nick Kibabage. Ameonyesha ndio Simba, namuona kapiga tatu ya mnyama, ni tatu ya moto ile.
Tatu ya yes.
Haifutiki la tama klabu.
Huenda hiyo nafasi kama alikuwa anaitaka muda mrefu.
Yaani nakwambia hivi, yaani alivyoambiwa watu akaenda tena amechafua mgongo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yeye maisha yake yote atakuwa Simba Sport Club. Kwa hiyo kuna wachezaji bwana kama wanakuwa yani wanafuata tu ile maslahi, lakini kwa kiwango Chama na kwa ule umri wake na kwa kiwango anachocheza bado anaonekana Chama na miaka zaidi ya 10 tena. Kwa sababu kuna vijana ambao wanatakiwa wamuoneshe Chama kwamba Chama umezeeka. Hatunao.
Wanashindwa.
Kule kwenye beki namba 2 kwa Simba Sport Club tuna Shomari Kapombe, lakini tuna Duchu. Duchu amuoneshi Kapombe kwamba baba hii namba yako mimi naitaka.
Naitaka.
Lakini Kapombe anaonekana bado kuwa bora pengine kuliko Duchu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tukiviongelea kama kwenye mpira kuna sehemu ambazo zinahitaji maboresho, lakini kuna sehemu nyingine kuna wachezaji wengine tunasema wanazeeka na utamu wao. Yaani utamani kwamba huyu avue aache mpira, unatamani tu aendelee.
Aache mpira. Bana William, kwenye hilo goli la Chama sasa, baada ya Rio kusema ili goli linafaa kuwa goli bora la dunia, wananchi Young Africans, mashabiki nimeona, lakini pia afisa habari wao Ally Kamwe hawajapendezwa na hilo tukio na wameanza hadi kumchambua sasa kipindi ambacho alikuwa anacheza, lakini Ally Kamwe anaona kama huyu mwandishi aliuliza lile swali ni kama amekosea. Peji ya Simba rasmi mmeposti, mmefurahishwa na hilo tukio, unasemaje kwa upande wa Young Africans? Hawajapendezwa kabisa.
Unajua mtu akiongea kitu sio lazima uanze ukakasirike. Unakasirikaje? Na wewe unajua kupanga ni kuchagua, na wao wangeonyesha kitu gani? Leo bado yupo.
Kupanga ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua. Leo bado yupo. Wakati ile clip na wao ambaye beki aliteleza Isamuyo kule ya Allan Okello. Wakamuonesha wakamwambia bwana hii ndio chenga bora.
Ile clip ambayo ilinunuliwa,
Wakamuonesha ile clip, wanaweza tena wakaongeza na jumba la maajabu. Na maana wao tena watakuwa na advantage kubwa sana. Watakuwa wao wana vitu vingi.
wana vitu vingi.
Wakati na ile jumba la maajabu ambayo ndio jumba la maajabu, wakati na ile chenga ambayo beki wetu Rushine De Reuck pale alipominywa chenga uwanja ukamkataa, wamuonyeshe nao Leo. Afu tuone Leo wanaweza kaipeleka nayo kwenye kuwa goli bora.
Kwa sio swala la kuumia.
Sio swala la kuumia, ni wao tu. Sasa hivi naona mpaka kuna watu wanamchamba Rio Ferdinand kwamba hivi na hivi. Kuna watu wengine wamesema kabisa jamani tumtukane. Hapana bwana, mpira huko hivyo. Mwambie ni hali kidogo apunguze pressure. Wao wana vitu vingi sana vya kumuonesha, lakini Rio alivyoliona goli la Chama, naona mpaka amesikitika.
Vya kuonyesha
Amesema kuna mtu anacheza hivi kwenye ardhi. Yale magoli ya kina Wayne Rooney kule kwenye ardhi ya kwao, lakini ameshangaa sana kuona kwenye ligi. Na kuanzia sasa hivi amesema atakuwa anaifuatilia ligi ya Tanzania.
kuanzia sasa hivi.
Hasa Simba, lakini hasa Simba.
Hasa Simba goli la Chama limemshawishi.
Atakuwa goli la Chama limemshawishi sana. Ameona kama watu wanafunga magoli kama haya, akauliza na umri. Walivyomwambia na umri wake, akabakia anasikitika. Amejiona tayari anaweza kurudi uwanjani.
Kasikitika sana.
Amesikitika sana, amejiona hata yeye anaweza kurudi uwanjani. Kama huyu daraja la Chama na umri wake ndo amefunga goli lile, je, hawa wadogo ambao sijawaona inakuwaje? Kwa hiyo Yanga nao watafute sehemu wakate waweze wamuoneshe Leo pale. Leo bado yupo, ana ziara kucheza.
Nimeona kesho mna kibarua dhidi ya Coastal Union wana Mangush hawa.
Naam.
Mko kule Tanga, ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitazama gap la point kati yenu na Young Africans ni alama 2. Bado mnatakiwa kumaintain nyie. Kabla mjamfikiria Young Africans apoteze, nyie inabidi mshinde mechi zenu. Utakuwa ni mchezo wa aina gani kesho kwa upande wako?
Mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kwanza tukiangalia Coastal Union tuna mechi nao kesho pia, baada ya siku kadhaa tena tunaenda kucheza nusu finali ya CRDB. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana. Kwanza ukiangalia Coastal Union kwenye CRDB ametoka kumtoa Singida. Tunaamini quality ya wachezaji ambao wako Singida ni tofauti kabisa na waliokuwa kwenye wako Coast. Coast anautumia vizuri sana uwanja wa nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi tunaamini mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini hapo mwanzo Simba mpaka leo tulikofika pale kwa hizi gap na alama, sisi wenyewe ndo tulijifelisha. Ubingwa sisi msimu huu ulikuwa unatutaka wenyewe, yani ubingwa unatutafuta Simba. Lakini tulikuwa tunamcheka mamba kabla tujavuka mto. Young Africans ametoka kudraw na Mtibwa kabla tujacheza mechi yetu, sisi tulianza kumcheka. Tukaenda kucheza na TRA, tuka draw. Young Africans tena akaja akadraw mechi nyingine na TRA huyo huyo, sisi tuko na Pamba.
Tena na Pamba.
Tunamcheka Yanga kwa sababu Yanga mechi anakuwa anaanza kucheza.
Lakini sisi tunamtukana mamba kabla hajavuka mto, lakini baada ya dakika 90 tunakuwa kama tumekopi na kupesti matokeo. Tumemwangalia Yanga alichokifanya na sisi tunaenda kufanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani tungechukua zile alama 6 mpaka leo tulikuwa Simba tunaongoza kwa gepu la alama kubwa sana. Lakini kwa alama hizi ambaye tunasema Dodoma Jiji ametupunguzia gepu limebakia alama 2. Mchezo wote wa mbele yetu sio kwanza kumwangalia mpinzani, inatakiwa sisi kwanza tuangalie tuna focus vipi na tunaingia vipi kwenye mchezo kwenda kuchukua alama 3. Mchezo utakuwa ni mgumu sana sana kwa sababu sasa hivi mimi nadhani ligi kwa timu zilizobakia naweza nikasema kama imebadilisha shape vile, imekuwa tena sio ligi ya mzunguko, imekuwa kama mtoano. Kwa sababu kuna timu zinatakiwa zibaki top 4, kuna timu ambazo mpaka sasa hivi kwa michezo ambazo zimecheza nasema jamani sisi tusishuke daraja. Kuna timu ambazo ziko kwenye danger zone zinataka kidogo zisogee juu. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini sisi tumejipanga kupitia ugumu huo tuchukue alama tatu. Alama tatu muhimu ambazo zinaweza zikatusogeza baadaye. Wakati huo tunamwangalia mpinzani wetu sasa atadondokaje dondokaje. Kitu ambacho kinatupa nguvu sana, ana mechi ngumu kwenye mechi zilizobakia, yeye ana mechi na Azam pia. Kwa hiyo tunaamini sana kwamba pengine lolote linaweza katokea, hata kama hatofungwa basi akamate alama moja, alama moja nyingine akipoteza, sisi kama tutaenda kuwin basi tutatawazwa kuwa mabingwa kama Arsenal. Na siku hiyo mimi nitalala na viatu.
Siku hiyo baada ya misimu minne mfululizo.
Mimi nitalala na viatu. Tumeumisi ubingwa, tumeumisi sana ubingwa. Nimepita hapo Jangwani, nilikuwa kidogo mkoani huko, mimi ni mkulima. Nimepita pale Jangwani kuja kuangalia swala la uwanja kama labda pengine utakuwa umetengenezwa.
Umekuta vipi?
Pale naona kina shetani wa Yanga bado wanavutia bangi kule. Wameshindwa hata kudanganya, kupiga hata mabati, kuonesha kwamba mkandarasi wamemkabidhi kule, kuna shughuli ndani inaendelea ya ujenzi.
Walisema kazi inaanza haraka sana, kumbe mambo bado.
Mambo bado, mambo bado. Ni kwa sababu tu uchaguzi. Yaani sio uchaguzi ukikaribia, mambo haya lazima yatokee. Wanaopiga kampeni lazima wawavute vute mashabiki, lakini swala la uwanja na Yanga ni kama vita ya paka na panya, bado wanakimbizana mpaka leo.
Huoni kama sasa hivi walivyokuja ni kama wako serious kwenye hili, William?
Yanga wanakuwa serious. Kuna wakati pale waleta grader. Waleta grader pale lilikuwa linafikia udongo, linarudi hivi, linarudi. Baadaye ikaja kuwa tofauti. Na pia pale ambako wanajenga pia ndo mto Msimbazi umepita. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana Yanga kwenda kujenga juu ya mto Msimbazi. Na Simba tutakuwa tumesajili vizuri mpaka kwenye mito, tutawapelekea mafuriko. Kuna wakati Ally Kamwe anaweza kana anapishana na ofisi. Yeye anaenda ofisini, ofisi inaenda baharini.
Ofisi inaenda baharini. Asante William.
Asante sana.